Isagelwa kwabo peji binge bakojise ndamela gasabo bano n'amasamva esho shilabeta.
Masharti ya Agano Jipya tumeyapata kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 20 na ngapi? Rudi mahali pale sasa, 27 na 28 ndiyo masharti yako mahali pale.
11 mstari wa 27 wa Korinto ya kwanza
Soma 28 sasa, soma 28.
Mstari wa 28 anasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Inasemaje? Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kunywea kikombe.
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili.
Anayekula hula na kula hukumu ya nini? Ya nafsi yake. Kupambanua, kwa kupambanua ule nini? Mwili. Hiyo ndio point. Unaweza ukala ukanywa hukumu kwa kutokupambanua. Kutokupambanua maana yake ni kutokujua, kutokufahamu, kutokuelewa. Unakula tu kama unakula makande, kumbe ni ushirika mtakatifu, kumbe ni meza ya Bwana. Kutokupambanua, kutokuelewa. 27, rudia, rudia 27.
27 anasema,
Tuko mahali hapo, hapo ndio kuna shida hapo.
basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Kila ulaye mkate huo kile kikombe hicho cha Bwana isivyostahili. Sasa isivyostahili, isivyostahili ndiyo hiyo sasa. Isivyostahili ni kutokupambanua, kutokuelewa. Unashindwa kupambanua kwamba hii ni damu ya Yesu. Hapa tutakawia hapa. Hapa ndio somo letu liko mahali hapa. Na hapa ndipo watu wamechanganya kupambanua, kutokupambanua. Maana yake ni kutokuelewa. Ni mtu ambaye anakula haelewi. Hivi ni mtu gani ambaye anaweza akala haelewi? Wengi wanasema ni mtoto. Wale watu ambao wanazuia mtoto asile meza ya Bwana wanasoma kitabu cha Wakorinto. Wana sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, hajabatizwa. Sababu ya pili, hawezi kujihoji. Maana mtu ajihoji mwenyewe na hivyo afanyeje? Na hivyo aule. Hawana pointi zingine ila ni ngapi? Ni mbili tu. Pointi ya kwanza, mtoto hawezi kula meza ya Bwana kwa sababu hawezi kujihoji. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, mtoto hawezi kula meza ya Bwana kwa sababu hajabatizwa. Pointi ya ngapi? Ya pili. Swali langu, imeandikwa wapi? Wapi imeandikwa kwamba mtu ili ale meza ya Bwana lazima awe amebatizwa? Wapi imeandikwa katika Biblia, Agano Jipya? Wapi? Wapi imeandikwa katika Agano Jipya ya kwamba mtoto au mtu ili ale meza ya Bwana anatakiwa awe amebatizwa? Na wengine wakaenda mbele zaidi wakasema sio tu kubatizwa, awe amepokea kipaimara. Wapi imeandikwa kwenye Biblia kipaimara? Wapi? Hapa imeandikwa tu. Wapi imeandikwa kwenye Biblia kwamba mtu ili ale meza ya Bwana awe amebatizwa? Haya, wanaosema amebatizwa imeandikwa wapi kwenye Biblia? Wanaosema ili mtu ale ushirika mtakatifu au meza ya Bwana awe amepokea kipaimara, wapi imeandikwa kwenye Biblia? Wapi? Tatizo ni tu vitabu twingine twa pembeni ambato tunatungwa na wanadamu, mapokeo ndiyo yanayoingizwa, lakini sio Biblia. Mimi niko mahali hapa kuelezea Biblia. Biblia inasema mtu akihitaji kula sio ahojiwe, sio ahojiwe. Rudia tena 28, ajihoji mwenyewe. Zingatia jambo hilo. Mtu akitaka kula meza ya Bwana ajihoji mwenyewe, sio ahojiwe, sio ahojiwe.
Mstari wa 28,
Rudia, hadi Biblia, ongea Biblia.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo ale mkate na kunywea kikombe.
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Hayo ndio masharti. Na ale tu akiwa anapambanua, akiwa anapambanua. Hapa tutakawia kidogo, nataka niwaambie hivi. Tutakawia kidogo hapo ni kupambanua. Lakini jambo la kwanza, Biblia imetuambia masharti ya Agano Jipya, kula meza ya Bwana, kushiriki ushirika mtakatifu ni mtu ajihoji mwenyewe. Ila ninyi mkaweka mtu ili ale meza ya Bwana abatizwe. Naomba andiko la kubatizwa. Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu hawa wanaoweka masharti hayo hata hawamjui Yesu, hata hawamjui Yesu. Japokuwa wanamhubiri, japokuwa wanamwamini, wanamwamini wasiyemjua. Hivi meza ya Bwana ni nani? Meza ya Bwana ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Hivi kumwendea Yesu mpaka niwe nimepokea kipaimara ndipo nimwendee Yesu? Hivi kumwendea Yesu mpaka niwe nimebatizwa ndio nimwendee Yesu? Yaani watu wanamhubiri Yesu, watu wanamwamini Yesu, hata hawamjui. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote. Huo ndio kumwendea Yesu. Kumwendea Yesu hakuna masharti. Kumwendea Yesu hakuna masharti. Masharti ni kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Wito wa kumwendea Yesu unatolewa kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Wito wa kumfuata Yesu unatolewa kwa kila mmoja ambaye anajitambua, ambaye anaelewa. Unajua watu wameenda mbali sana. Tutakawia kidogo mahali hapa. Hapa kuna somo letu. Unajua sisi tumejifunza miaka mingi, tukaanza kula meza ya Bwana na watoto, tukaambiwa mtalaaniwa, mtalaaniwa. Bali waambie, toka tuanze kula meza ya Bwana na watoto ndio tumebarikiwa zaidi. Yaani kimwili na kiroho. Yaani toka tuanze kula meza ya Bwana nilikuwa mwinjilisti, leo ni askofu. Tumebarikiwa kimwili, kiroho. Yaani tumebarikiwa kimwili na kiroho. Yaani unamwendea Yesu, unamwendea Yesu kwa imani. Halafu laaniwe. Narudia tena. Masharti ya kula mwili wa Yesu na damu ya Yesu, masharti ya kula Pasaka, masharti ya kula ushirika mtakatifu au meza ya Bwana, Agano Jipya. Lakini mtu na ajihoji mwenyewe, si wakahojiwe na shemasi. Shemasi unabeba laana ambayo haikuhusu. Sio kazi yako hiyo. Sio kazi yako kwenda kumpeleleza mtu, sio kazi yako hiyo. Sio kazi yako hiyo kumwambia wewe unafaa kula, wewe hufai kula, sio kazi yako hiyo. Unabeba laana ambazo hazikuhusu. Nakwambia asubuhi ya leo. Narudia tena. Masharti ya kula meza ya Bwana katika Agano Jipya yameandikwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 20 na ngapi? Na 7 na 28. Mtu na ajihoji mwenyewe, na hivyo aule, sio akahojiwe. Ni marufuku kwenda kumhoji mtu anapohitaji kufanya ushirika na Mungu wake. Wengi wameweka ubatizo, wengine kipaimara. Imeandikwa wapi?
Wengi sana ulimwengu huu hawana tumaini la wokovu. Wengi wao huwategemea watu, mizimu na mali vitakavyopita. Mtafuteni Bwana, mtafuteni tu, mtafuteni Bwana ili awaponye, bado yupo anapatikana. Japo mmemwacha Bwana siku nyingi, mkawa na miungu ambayo